Yes, mtazamaji wa Suma Media, karibu kwenye mbelenga mbelenga za kimichezo. Mbele yako ni mwanachama wekundu wa Msimbazi Simba Shabani Mpira Pesa. Naenda kuzungumza juu ya fainali zilizotozwa hususan kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Tumeona Suleiman Mwalimu amepigwa faini ya milioni 1 na kufungiwa mechi tatu. Niko na Shabani, asalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema.
Alhamdulillah, Allah anatia baraka zake. Ramadhani karimu.
Tuanze hapa kwa Suleiman Mwalimu kupigwa faini ya milioni 1 na kufungiwa michezo mitatu, mnaenda sasa kumkosa. Huku tukija kuconnect kuwa Simba Sport Club Jonathan Sowah yuko pending kutokana na kile utovu wa nidhamu. Simba Sport Club mnaenda kusimama bila striker, na hapo hapo Shabani, watu wengi walijua kuwa Suleiman Mwalimu aenda kutozwa kupigwa faini na kufungiwa, na pia vile vile kwa Ibrahim Bacca, ila yenyewe imekuwa kimya.
Kwanza mimi niseme Suleiman Mwalimu mwanajeshi wa klabu ya Simba, na alichofanya alikuwa kwenye majukumu ya klabu yetu. Hata kama lile alilofanya, hata mimi siku ile sikulipenda, kwa sababu baada ya mchezaji mwenzie kumuharas, maana ni mchezaji wa Dodoma Jiji alimpa kama konga hivi. Suleiman akashindwa kujicontrol, akajikuta anapiga. Nadhani ni kosa na kupewa adhabu, mimi nadhani sina doubt. Lakini adhabu hizi ziangalie kwa kila mchezaji ambaye anafanya kosa, sio kwa wachezaji ambao wa Simba peke yake, kwa sababu adhabu zimewekwa, na nadhani wakati hizi adhabu zinatengenezwa na viongozi wetu wa vilabu walikuwepo. Kwa hiyo kama amepewa adhabu tuseme na ndio maana linafeli. Na ndio maana linafeli. Kwani mchezaji ambaye kamkunja mwenzie amemtishia ngumi timu gani? Si ndio timu linalobebwa hiyo? Si bwana za yote wamefungia tumenyamaza. Wamefungia Sowah tumenyamaza. Sababu tumejua ndo sheria na yule bwana kafanya kosa. Wamefungia Alassane Kante na tumenyamaza. Tumejua sheria ndo kosa. Selemani Mwalimu nimekataa kufungwa kwake. Kafanya kosa kwa sababu kashindwa kuzuia jazba zake. Kwa nini Bacca kamkunja mtu na kataka kumpiga ngumi ya adhabu hakuna? Lazima huyu mtu achukuliwe hatua.
Lazima
achukuliwe hatua kwa sababu na yeye kama sheria kuinua daruga ni kosa. Yule kakunja kataka kupiga ngumi na ile picha ipo. Na kwa nini sio adhabu?
Hapo bodi ya ligi hawajatenda, hakuna usawa.
Kwa sababu ya maslahi yao, acha singoja tuone. Lakini ukweli Bacca lazima afungiwe.
Ukweli?
Lazima afungiwe kwa sababu kafanya kosa.
Lazima mpige kelele.
Katishia kupiga hata mahakamani. Kuna kesi ya kuua bila kukusudia.
Ile ya kutaka kuua
Ametaka kuua bila kukusudia. Ametaka kaenda kamwadhibu ndo Msengi. Kamkunja. Wakati mpira upo, kamkunja Msengi, video zipo. Kainua na mkono, kamfanya kama mtoto wake, kamtisha ataka kumpiga. Sio kosa. Mbona sasa hajafungiwa?
Labda tusubirie
Tusubiri nini wakati kamati ishakaa imetoa adhabu? Kafungiwa?
Au ndio imepita hii?
Imepita. Lakini sio hili. Ndio maana hata wao wasemaji wao, msemaji wao anawakashifu kila siku, lakini hawamsimamishi, hawamfungii. Wanaishia kulalamika tu. Waendeshe mpira kwenye haki za sheria walizojiwekea. Wakifuata mambo yao ya nyumbani kama familia, watu wala hawatoweza, watashindwa.
Shabani, nikipiga mahesabu yangu Simba Sport Club kwenye kaoneshwa kutozwa faini milioni 22 kutokana na vitendo ambavyo visivyokuwa vya kiungwana. Na nataka tuzungumzie kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo ambao ulipigwa kule visiwani Zanzibar. Tunaona Simba Sport Club ametozwa faini ya milioni 5 kwa kuingilia mlango usio rasmi, na Simba hivi vitu sio vitu vyake. Kwenye mchezo ambao ulipigwa kule New Amaan Zanzibar, Simba Sport Club ameonekana kupigwa faini nyingi kuliko Young Africans, au ndio ile kauli ambayo Ali Shaban kama alisema sisi tunamwachia Mungu tu mambo yote, na kweli amejibu kutokana na hizi faini ambazo Simba kapigwa.
Hakuna alichomwachia Mungu. Tulichokifanya ndio wao walichokuwa wanakifanya. Ila tumedhibiti upuuzi wao. Tulichokifanya ndio wao walichokuwa wanakifanya. Na kwa sababu tulikuwa hatuzibi mianya wanayoifanya, ndio maana wachezaji wetu waonekana walikuwa wanacheza chini ya kiwango katika mechi sisi na wao. Ndio maana wachezaji wetu walikuwa wanaonekana wamalizi dakika 90 wanachoka pumzi kwa sababu ya mechi za sisi na wao. Kwa sababu wanachokifanya na ndio tulichokidhibiti. Sehemu zote tunazopita wao hawapitaji kwenye mechi zetu za dabi.
Sehemu zote
tunazopita sisi Simba kwenye mechi za huko nyuma hizo sita tulizopita, kwenye milango hawapiti, wanaruka ukuta na faini wanapigwa. Kwenye vyumba hawaingii na wanapigwa faini. Safari hii Simba hawajafanya hivyo vitu.
Wao kwa sababu wamelazimisha tupite hizo sehemu ili mradi wachezaji wetu waonekane kama hawana nguvu ya kupambana dakika 90, wamechoka, ili tupoteze mechi, waandike mabango mechi ya saba. Niwaambie wana Simba, lililotokea limetokea katika klabu yetu. Walikuwa wanatufunga kwa vitu vingi vya ovyo ya nje ya uwanja.
Nje ya uwanja.
Walikuwa wanafanya vitu vingi vya ajabu nje ya uwanja. Katika hili kongole viongozi wa klabu ya Simba.
Licha ya kupigwa faini milioni 22 jumla.
Niwaambie katika hili faini milioni 20 ngapi? Kongole viongozi wa klabu ya Simba katika hili.
Licha ya faini Shabani.
Shirikisho limeshindwa kudhibiti vitu vya kihuni. Shirikisho limeshindwa kudhibiti vitu vya kihuni vinavyotokea. Leo Yanga ndo wamefukuzwa Chamanzi kwa sababu kwenye vyumba vyao vilikutwa mabomba. Kuna adhabu imechukuliwa. Siku ya mechi yao kwenye vyumba vyao vimekutwa mabomba ya sindano. Katika tiba za kumtibu mchezaji hamna sehemu anachoma sindano ndani ya dakika 90.
No.
Tumekuta wao wamekuta mabomba, kuna neno lisemwa.
Kimya.
Wamehama hapo, wamekuja KMC, wamekuta utumbo mtupu mwingi. Sawa. Wamehama hapo, tumeenda katika uwanja wao wanaosema Guantanamo, ambao wanasema pale hatoki mtu. Chumba chetu kilichokutwa mmekijua.
Ni tuliona video.
Nyie waandishi mashahidi. Baada ya Nyapala kuzunguka katika gereza, kakuta katika chumba cha ambacho kimefungiwa wachezaji wa klabu ya Simba, ambao kinabidi waende wakaweka wachezaji wa Simba, kimetobolewa matundu, kimeingia katika kile chumba ndani yale matundu. Maana yake nini? Wamechunguza au wanafungia tu au wanapiga faini tu? Kwa nini wapige faini kabla hata hawajachunguza?
Inabidi walichunguze hivi.
Simba wangeingia kwenye vyumba wangezulika. Simba wangeingia kwenye vyumba dakika 50 wachezaji wangechoka kwa sababu ya vitu walivyowekewa. Kwa nini watoboe matundu nyuma ya vile vyumba? Ina maana kuna vitu wanafanya.
Yale matundu yalikuwa na maana gani?
Kuna vitu wanafanya, wanajua wao walotoboa. Wao si ndio uwanja wao wa nyumbani. Atastakiwa Simba.
Hapana.
Aliyetoboa mwenye uwanja wa nyumbani. Na ndo anajua yale matundu katoboa nani.
Yalikuwa na kazi gani?
Na sisi wao wenyewe ndo wanajua. Baada ya kuona yale matundu, Simba amekataza wachezaji wao wasiingie kwenye vile vyumba. Hawajui usalama wachezaji wao. Kwa sababu gani wapigwe faini? Wametoa neno gani baada ya kukuta yale matundu kwenye vyumba vyetu? Wamenyamaza kimya. Wanachojua ni faini. Viongozi wa klabu ya Simba tumekubali. Kongole kwa hili. Viongozi wa klabu ya Simba tumekubali kulipa faini. Wekeni mkeka tulipe milioni 22 mashabiki.
Wekeni,
Wekeni mkeka tulipe milioni 22 mashabiki.
mko radhi kulipa faini?
Kwa sababu hatutaki kuonewa. Hata swala lilofanyika siku ile pale Benjamin Mkapa la timu yetu kuzuiliwa isiingie ndani kufanya mazoezi, waliozuia ni wahuni wa hiyo timu. Uongo.
Wenyewe si ndio kwenye mchezo?
Walichukuliwa hatua.
Kimya.
Mwisho wa siku mechi ilifanyaje? Haikuahirishwa.
Ilialishwa.
Hatukutaka unyonge. Hatukutaka unyonge kwenye mechi hii. Kama lile wachezaji wetu wametishiwa amani na basi letu limezuiliwa mlangoni na hamna hatua iliyochukuliwa, hili tumekubali. Wamelipa faini milioni 22 ndogo, waongeze mpaka pesa za kujenga nyumba za familia zao tutalipa.
Mpaka pesa?
Za kujenga za kumalizia nyumba za familia zao tutalipa. Si wameweka hili tulipe faini? Viongozi wekeni mkeka, tutalipa milioni 22.
Na hii umeiona hii Kibendela kasimamishwa michezo kadhaa kwa kushindwa kutafsiri tukio la Prince Mpumelelo Dube. Kumbe bana ile ilikuwa si offside.
Sikiliza nikwambie kitu. Wanajenga tamaduni sio za kimichezo.
Kwa nini Shabani?
Sawa? Goli la Simba goli safi kabisa.
Alijazungumziwa
Na haliwezi kuzungumziwa. Tuliongoza sisi. Ligi ilikuwa nafasi ya 4. Tumekuwa kwenye namba 5 bora ya vilabu bora Afrika. Miaka 4 yao wewe ambao wao wamechukua ubingwa na wameshiriki mashindano ya kimataifa. Ligi imeshuka, imekuwa nafasi ya 6. Wamekuwa nafasi ya 10 na uzee wote ule na vurugu zote walizozifanya. Wameshindwa kwenda hatua ya robo finali mara mbili mfululizo, wanaishia kwa pointi 8 kwa vitu kama hivi vya kipuuzi.
vitu vya hivi vya
Ndio maana Ahmed akasema Nyapala, sisi ndo tunakomboa mpira wa nchi hii na sisi ndo tunakomboa mpira wa nchi hii. Kwa hiyo Nyapala akaliona hilo, ndio maana Nyapala akasema tunaenda kukomboa mpira wa nchi hii.
alikuwa na maana pana.
Maana ndio hii, kwa sababu hata leo kwenye kamati ya masaa 72 umeona kilichotokea.
Nimekiona.
Sawa? Goli lile mpaka dunia imeona ile sio offside. Wenyewe kwa wenyewe wanakinzana. Mwingine anasema umeshikwa, wengine offside. Wao wamehukumu, wamesema sio offside. Kwa hiyo wanasema mpira umeshikwa ni waongo.
Ndio hapo kuna
Waache mambo ya kiuni. Waongoze mpira kwenye sheria 17 zinazoongozwa. Ila Simba jeshi la mtu mmoja. Viongozi, Wekeni ubao milioni 22 inshallah.
Mkeka upite.
Tunalipa vizuri. Tunalipa vizuri.
Na Shabani, hapo hapo nataka tuzungumuze kidogo kuhusiana na ishu ya pengine kusimamishwa kwa Suleiman Mwalimu, kusimamishwa michezo mitatu na kupigwa faini. Pengine itaweza kuwa ni nafasi sasa kwa Jonathan Sowah, na uongozi wa Simba utalifikiria hili kumrejesha haraka sana Jonathan Sowah. Chui mweusi huyu tutamshuhudia ndani.
Simba ina mifumo mingi. Kikosi chetu kama unafuatilia mpira wa Tanzania, mara nyingi kinacheza bila namba 9.
Na imekuwa ikiwaathiri tunaona.
Tunafunga magoli. Mechi nyingi tunacheza namba 9 hakuna, tunafunga magoli.
Shabani. Tuliona ile mechi dhidi ya Dodoma.
Hata mechi namba 9 wanapoanza kuna time tunafeli. Kwa hiyo mwalimu ana mipango yake.
Ila
Baada ya kutoka Jonathan Sowah kufungiwa na Simba amemsimamisha. Leo Selemani Mwalimu kapewa adhabu ya mechi 3. Yupo mwingine namba 9, lakini bila namba 9 Simba tunacheza.
mmekuwa mkistruggle bana.
Hata mechi ya dabi tumecheza bila namba 9.
Ila si aliingia na kati ya kamba.
Hata kama asingeingia goli lingefungwa na mtu mwingine. Yaani Simba wote wanajeshi wanafunga.
Shabani.
Ndio maana hata Roshaini ana goli 2.
Ila ana goli 4 yule Sowah. Yeah.
Sawa. Hilo sio tatizo. Lakini inawezekana na namba 9 isiwepo na Simba wakapata magoli. Yes.
Pengine utaweza kusema kuwa hii ni furaha sasa kwa Singida Black Star ambao nyinyi ndio mnaenda kukutana nao.
Kwanza mechi ya Singida na Simba sio nyepesi. Hatuchezi kiubinamu. Hatuchezi kiudada binamu kwamba binamu unaweza ukafunga naye ndoa akawa halali kwako. Tunacheza mpira wa miguu wenye sheria 17, sio mpira wa mtu na shoga yake kama jana. Tunacheza mpira wa watu kwenda kuangalia football na kwenda kufurahia mpira kwa gharama walizolipa. Mechi ya Simba na Singida ni big match. Tunajua mechi ngumu. Jana mtu na shoga yake wameachiana, tarehe 11 inaenda kuchezwa mechi ya uhalali.
Nani?
Utaona watakavyong'ata meno wale Singida. Lakini tuambie Singida tunahitaji pointi 3 kutoka kwao.
Mnahitaji Khalid Aucho kasamehewa huko, atakuwemo ndani na yeye.
Pointi 3 kutoka kwao. Hata akiwa nani? Kama tumempiga National Ahli akiwa Ima Mashur, itakuwa Khalid Aucho unga unga mwana miaka 38 40 55. Hii tumefunga National Ahli tukiwa na Ima Mashur.
Akafa nafahamu bora
Nadhani unafahamu Ima Mashur. Watu waliomba dua na kumgonganisha na klabu chake ili Zanzibar asije ili wafanyikiwe, lakini walifeli. Tumewatoboa Ima Mashur akiwa ndani.
kiwa ndani.
Nini Khalid Aucho mtu mzima miaka 46 48.
Hawasumbui.
Atakutana na Alassane Maodo Kante. Atakutana na Yusuf Kagoma Mwamba, atakutana na Liemba fundi wa mpira. Amuulize Forena ambaye hana faida Damalo.
Amuulize.
Forena ambaye hana faida kwenye nchi hii Damalo.
Mbona ana faida?
Hana faida.
Si anaona anaendelea.
Unaenda kumpa uraia mtu ana faida kwenye namba 6. Damalo na Jona akifanya mazoezi, Jona anarudi kwenye himaya yake.
Kwa ule moto aliouacha Damaro.
Anazungushwa kama pia. Anazungushwa kama pia na Liemba. Anazunguka kama mtoto mdogo. Awe timu yetu ya taifa. Imidimao Ninja mpati.
Hata kidogo.
Hata Shua Boy Abubakar kiungo bamia mpati. Leo tufananishe Damalo kiungo mgumu kama yule, umpe uraia wa Tanzania kwa sababu ya viungo. Hatuna shida ya viungo. Tuwaambie wakamtume kazi yao ya kuosha vyombo, sio kiungo wa kuvaa timu ya taifa jezi ya Tanzania. Hawezi kwenda kulikava nafasi ya Tanzania wakati kuna watu wakina Yaya Zaidi bin Omar, wakina Mudathiri haya wende kutuwekea Damalo kiungo mgumu.
Kina Mudathiri haya.
Hawezi kucheza kwenye timu yetu ya taifa. Bendera ya Tanzania haiwezi kuvaliwa na mtu mgumu kama yule.
Shabani inasemekana hasira mnaenda kuzimalizia kule Singida.
Tuna mechi 3 kanda ya Ziwa. Kesho tuna mechi ya FA dhidi ya wale nane 19 wanaongea sana.
19 wale weusi.
Mechi sio nyepesi, tutaenda kuwafanyia shughuli yao. Mechi sio nyepesi, tumejipanga kukutana nao. Tuna mechi 3 kanda ya Ziwa. Tunaanza Singida, tunaenda Arusha, tunaenda Mwanza. Tunahitaji pointi 9. Kama mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa, tarehe 9 tunaondoka kwenda kutafuta pointi 9 za kanda ya Ziwa. Tuko tayari kupambania hilo na tuwaambie wachezaji tutasapoti wanachokifanya. Waipambanie nembo yetu. Tumeona mechi ya Dodoma Jiji, tumetoka sare, wachezaji wameumia. Tumeona mechi ya nyuma mwiko, wamepambana sana, wamepigana sana, hakuna cha kuwadai. Wametuonesha football. Watanzania wote wameona football. Tuko pamoja na wao. Kesho tarehe 7 tukutane Meja Isamuhyo, tarehe 11 tukutane Singida, tarehe 14 tukutane Arusha, tarehe 19 tukutane CCM Kirumba. Na mechi zote tutahakikisha tunapambania timu yetu ipate matokeo.
Inasemekana tayari watu washawekewa mzigo bana kupata matokeo hata sare.
Ndo tunavyojua sisi timu zote tunazocheza nazo lazima ziwekewe Lakini tutatoboa. Na sisi hatuweki fungu kwa yoyote kwa sababu tuna kikosi bora. Uweze kuwa na Libasse Gueye afu kampa mpinzani pesa. Hawezi kuwa na Innocent Yaula mzee wa kunyumbulika na kuwanyanyasa alafu ukawa na ukampa mpinzani bora. Uwezi kuwa na Ino Liemba katikati ukampa mpinzani hela. Wachezaji hela wasajili na tosha na shughuli wanaifanya. Nadhani Zimbwe alimuona Libasse Gueye.
Alimuona?
Alimuona Libasse Gueye. Alimuona Libasse Gueye. Aliona Libasse Gueye. Zimbwe mpaka leo wanamchua na daktari kwa sababu ya shughuli ya Libasse Gueye, kwa sababu ya tobo ya Shomari Kapombe.
Wanamchua.
Wanamchua viungo bado havijarudi kwa sababu ukulungu aliokuwa nao na shughuli ya Libasse Gueye. Libasse Gueye alikuwa anamwambia wewe ndio ulikuwa unacheza namba 3 timu yangu pendwa ya Simba Sports Club kwa miaka 13. Basi soma, kuna mtu anaitwa Libasse Gueye. Anamchukua afu anamwambia soma Libasse Gueye.
Soma namba.
Anajua na kila mtu aliyoangalia mpira anajua. Hata mwiko nyuma wanajua Libasse Gueye.
Walikili.
Hata wao wanajua Libasse Gueye ni nani. Ndio maana Mudathiri akasema wa Simba wanaweza akaua mtu. Nendeni inbox muulizeni Mudathiri kwa nini Simba waue mtu. Winga Libasse Gueye, winga Innocent Yaula. Katikati kuna Liemba, fundi wa mpira. Alizungusha yule ndo nani wanamuita yule Damaro Kama takataka, kama njugu mawe, kama maharage yaliyoiva yamelainika.
Damaro Master.
Zungusha Damaro afu mchukue weka pale kati. Hatari sana.
Shukrani.
Nashukuru sana. Nadhani hakuna mechi wachezaji wao waliomba sabu kama mechi ya dabu.
Waliomba sana sabu. Mwezi wa 5 sio mbaya. Mwezi wa 5 sio mbaya.
Kuna yule mtoto Dickson Job kapteni alifanywa vitu mwenyewe akaomba sabu akatambaa kama nyoka. Ino Liemba. Diki si ndio beki wao anamtegemea. Alikuwa anatambaa kama nyoka. Ino Liemba wakati anafanya vitu vyake kama nyoka afu mwenyewe kaomba. Kwa sababu huku alikuwa anampiga mande, huku Ino Haula afu anarudi kuja Liemba hapo. Wanamwambia wewe si ndio beki mfupi, njoo. Hawampigi makanzu, wanamzunguka tu wanampiga kama Aisha Bwege. Mwenyewe kaomba, nasikia miezi miwili nje.
Shukrani.
Tukutane Singida.